Yuboxtv.
Hapa tupo katika mtaa wa Igalagala, kata ya Sangabuye. Ni miongoni mwa kata 19 za wilaya yetu ya Ilemela. Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wetu, hapa ni sehemu ambako sisi tulifikiri tuweke mradi ambao una vijana makundi mawili kama sehemu ya mfano, lakini bado kama manispaa tuna mipango mingine ya kuendelea kuweka vikundi vingine katika maeneo haya na maeneo mengine. Mbele yako ni wananchi wetu ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini na wao pia kwa sababu wako vijana. Hawa vijana tuliowaweka hapa wametoka kwenye kata tofauti na hapa. Kuna waliotoka Kiseke kule, lakini pia wako ambao wame nani, lakini na wao pia tulitamani kadri tunavyoendelea kukuza hii miradi, basi na wao pia wawe ni sehemu ya wanufaika kwa kuwakopesha, lakini pia kwa kuwawezesha ili waweze kuingia katika uvuvi huu wa kisasa.
Mradi huu wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba umefadhiliwa na halmashauri ya manispaa ya Ilemela kutokana na mapato ya ndani. Katika mradi huu tumeweza kufadhiliwa kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 91,598,000. Vikundi vyote viwili vina jumla ya wanachama 18. Mradi huu unasimamiwa na vikundi viwili ambavyo kikundi kimoja ni cha Chapakazi kinachotokea hapa hapa kata ya Sangabuye na kikundi cha pili ni Catfish Group ambacho kinatokea kata ya Kiseke. Mradi huu mpaka sasa hivi hapo ulipo umetumia jumla ya pesa taslimu milioni 89,737,360. Pesa hizi ikiwa ni jumla pesa ya utengenezaji ya hivyo vizimba, pesa ya ununuaji wa boti kwa ajili ya kulishia pamoja na mashine yake, chakula cha kulisha msimu mzima wa uzalishaji tayari tumeshalipia.
Nimefanya ziara hapa katika wilaya ya Ilemela, lakini lengo lilikuwa moja, nione namna gani halmashauri yenu ya wilaya ya Ilemela kwa fedha ambazo imetenga imewezesha kikundi cha vijana ambao lengo lao ni vijana wasiokuwa na ajira, wako waliotoka chuo kikuu, wako wengine pia hawajapata nafasi hiyo, lakini ni mchanganyiko wa vijana ambao wameona kuna fursa, kwa kushirikiana na viongozi wakaleta andiko lao na likapitishwa na uongozi, wakapewa mradi na mradi ule tunauona pale. Japokuwa kwenye ripoti hamjatuambia mkivuna mtapata shilingi ngapi faida. Sogea hapa, tuko na wananchi wanataka waelewe. Na mimi ndi maana nikaenda kule nikaogopa nisije nikaletewa mradi, kumbe kule kwenye madude kuna vyura. Kwa nimeenda sikuona chura, nimeona samaki. Shilingi ngapi mnategemea kuvuna mkipata? Mkiuza mtapata shilingi ngapi?
Tunategemea tutavuna zaidi ya milioni 150.
Milioni 150. Kwa hiyo kila kizimba au vyote jumla?
Hivi vyote kwa ujumla.
Vyote kwa jumla, ambapo faida ni kama ngapi ya kuanzia?
Faida hapo itakuwa ni zaidi ya milioni 50.
Zaidi ya milioni 50. Kwa mkirudisha hela kidogo, mkizungusha mzunguko mwingine, mnazidi kuendelea kupata faida. So nataka wananchi pia hapa wasikie. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Waheshimiwa viongozi, nia ya serikali ya awamu ya sita, ninyi akina mama mnaoniangalia mlioko hapa na vijana, kupitia manispaa ya Ilemela, lengo kubwa ni kuona vijana wa maeneo husika pia wanapata fedha kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Sasa changamoto imetukuta kwenye mkoa ambapo imesababisha nianze ziara. Nimemaliza wilaya 4: Nyamagana, Ilemela, Magu, Misungwi. Kesho inshallah Mungu atujalie nitakuwa Kwimba. Kuna zaidi ya bilioni 4.9 zilikuwa zimechukuliwa lakini hazirudi. Wananchi wengine hawapati, vijana hawapati, akina mama hawapati, tukasema haiwezekani. Kwa hiyo tumeanza kampeni kubwa, kwanza hela irudi, lakini pia miradi mingine ilikuwa haieleweki, inafanana kama na miradi hewa. Lakini nia thabiti ya Mheshimiwa Rais ni kuona wasiotakiwa kuchukua hizo hela hawazichukui hizo hela, zilengwe kwa watu wanaohusika, ikiwemo vijana, hata wakata hii wa hapa. Tunaelewana vizuri? Na kina mama pia wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye kampeni tumeanza, tumewaambia turudishie pesa zetu. Tunashukuru tangu kampeni yetu ianze zimeanza kurudi milioni 540, wameanza kuzirudisha. Na natamani hata hapa zitakaporudi, lile eneo ni la kwenu.
Yuboxtv.